Anazungumzia kuhusu pasta wao ama padri wao, na akasema kwamba our pastor is actually as complicated as the Holy Trinity. Why? Akasema our pastor is never available over the week and you cannot understand him on Sunday. Huwezi mpata katikati ya wiki na hata Jumapili akihubiri humuelewi. Kwa hivyo ni kama Utatu Mtakatifu. Hata wewe na mimi tuishi miaka yetu hii dunia, hakuna wakati ambapo tutasema tunasherehekea kwa sababu tumepata ukweli wote unaohusu Utatu Mtakatifu. Ukipata ukweli wote, utambua kwamba huyo sio Mungu. We shall never grasp fully who God is. And the moment we purport to have grasped the whole truth about God, then know for sure that is not God. That is somebody else. Mimi unaweza jaribu kunielewa, hata wewe tunaweza jaribu kukuelewa, lakini hatutai kuelewa tukiwa wote. Ndio tunazungumzia kuhusu inaitwa Diwali's window. Kuna ile black spot ambayo tunaambiwa hujijui, hawakujui, ni Mungu tu anakujua. Ukiuliza mtu, wewe unaona kama utaenda mbinguni, na uelezee tu ukweli wote, utasema Deus novit, meaning God knows. Mimi sijui. Sisi wote ndio tunasafiri, tunajua kwamba kuna mbinguni na twafahamu ya kwamba kwa sababu Mungu ni roho, hana mwanzo wala mwisho, na Mungu yuko kila mahala ambapo mema yanatendwa, sio mabaya yanatendwa. Na kama yupo hata katika mahala ambapo mabaya yanatendwa, yeye hashiriki katika mabaya, kwa sababu Mungu huja kubadilisha hata zile sehemu ambazo ni mbovu ziweze kuwa nzuri na ziweze kuishi kuambatana na wazo alilokuwa nalo alipoumba, na akatazama akasema kwamba chochote alichokiumba ni kizuri. It is us who promote the dark side which doesn't belong to God. God always promotes that which is full of light. And that is the reason as to why he wants every other person to be illuminated. And when we are illuminated, then we would say that we are living in the light of God. Tunajiona, tunajitambua kama vile ambavyo Mungu anajiona na anajitambua. Tunaweza tukatofautisha mema na mabaya. Huyo ndio Mungu. It's very interesting. Nilipokuwa nikisoma vitu zingine tukiwa shule, tulikuwa tunaambiwa if you are told to define what an atom is, utasema atom ni nini? Mwenye ameisikia kwa mara ya kwanza asijali, tushazungumzia zingine. An atom. When we were doing chemistry, nakumbuka tulikuwa tunasema it is the tiniest particle of that makes an element to be divided. Element is actually divided because licha ya kwamba it is the tiniest particle that makes an element to be divided. Lakini in that tiniest particle wanasema kwamba there are three things in an atom: electrons, protons na neutrons. But you see, protons are not electrons. Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. They are not. They remain to be protons or neutrons or electrons. But in this, licha ya kwamba ni tatu, Kama vile ambavyo tunasema kwamba kila mwanadamu aliyekamilika ana mambo matatu: the body, the mind and the soul. The soul is not the body. When you come to the hierarchy of the three in a human person, the highest in the hierarchy is actually the soul, because the soul commands the mind and the mind commands the body, not the vice versa. Mwili hauchukui sheria, samahani, hauwezi unasikiliza kile unachoambiwa na akili. Ndio tunasema kwamba kila wakati miili yetu lazima tuitiishe kwa akili zetu, na akili zetu zinapaswa kuchukua mamlaka kutoka kwa roho zetu. Ndio unasikia tunasema roho inataka, lakini mwili, unajua saa zingine ni kujifanya, ni kujifanya ya kwamba roho ilikuwa inataka niishi utakatifu, lakini mwili unanivuta katika tamaa za hii dunia, na hivyo nikianguka, Mungu anaelewa. Mungu hakutuumba hivyo, alituumba akijua kwamba hakuna mtu ambaye anajaribiwa zaidi ya uwezo wake. Hata ukakuta gari zimepangwa pale, kama una tamaa ya hizo gari utazipita na uende kwako. Mungu ni mwema. Lakini kwa sababu shetani anakuja na kuambia haijafungwa vizuri, uangalie kama imefungwa vizuri. Sasa hiyo ndio inakusukuma. Na ndio mlisikia juzi hata tukiambiwa kwamba kama ni jicho litakufanya usiingie kwenye ufalme wa mbinguni, ng'oa. You know, not literally kung'oa jicho, kwa sababu jicho halifikiri ni haya. Rekebisha hapa juu, macho yataona kile ambacho ni kizuri. Mkono utafikia kile ambacho ni cha baraka, hautafikia kile ambacho sio chako. Ushaiajiriwa, na hasa wale pengine ambao tumeajiriwa, unakuta ya kwamba kuna kitu ambacho kiko pale na unaona ya kwamba kingefaa sana kikiwa kwangu. Na shetani anakutembelea na kuambia enyewe, unaona kwa ile kona ya nyumba hapo, hata ukiweka utakuwa ukiona kila wakati, na unasema hii lazima niipangie. Ndugu zangu, utakuta mtu tu anazunguka mahali pamoja, unashindwa ni shida gani niko nayo, lakini wazunguka kwa sababu umeona hutaki kuacha hiki. Kuna jamaa mmoja kule kwetu alikuwa mzuri sana, alikuwa anaimbisha kwaya, alikuwa kwa master maridadi, watu walikuwa na charaza wimbo, unasikia kweli malaika wameshuka na wako kanisani. Lakini shida moja, wakati ambapo padri alibariki watu kanisani, huyu ndugu baada ya kukimbia na kutoa wimbo, akili zilikuwa zinamwelekeza kwenye chondo cha sadaka. Namwambia chukua hiyo sanduku, peleka sakristi haraka kabla father hajafika, na uweze kujipanga vizuri, na baadaye kujaendelea na kwaya. You know, ndio unaimbisha, lakini ushajipanga. Na alijua, ni kama alijua ni sanduku gani ambao haukosi noti nzuri, na hiyo ndiyo alinyakua na kupeleka. Na Mungu hakutuumba hivyo, ni sisi hujiwekelea, ndugu zangu. Wajua, sometimes ujiuliza, sisi ambao tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu tukawekwa hii dunia, kwa kweli hatukuumbwa kama panya, because we don't share the same substance with other animals. Though we are animals, but we are rational animals. Hakuna vile ambavyo utakuta panya inajisumbua na kujiuliza Utatu Mtakatifu ni nini. Sisi ndio tunajisumbua. Lakini licha ya kujisumbua kwetu, Mungu atabaki kuwa Mungu, ama sivyo? Atabaki kuwa Mungu. Wanyama wengine ni wa kuishia hapa, ndio tulipewa mamlaka na madaraka Ya kuchunga hicho ambacho Mwenyezi Mungu aliumba. Hivyo katika kuchunga na kutunza hicho ambacho Mungu aliumba, mbona tujitenganishe na Mungu na Mungu mwenyewe bado hajaweza kujitenganisha na sisi? Even talk of the matter, wanasema kwamba a matter must have mass and occupy space. God is good. A matter, that is the definition. That matter has mass and occupies space. But you can still look at the matter in three states. Take, for example, water. We talk of solid, gases, and even liquid. Those are three, but the gases cannot be liquid. Liquids cannot be solids. No. But God the Father is God. God the Son is God. God the Holy Spirit is God. But not three gods, but one God.